Karibu sana, ningependa niendelee na darasa letu ambalo tunazungumza namna ya kumsikia Mungu kwa njia tofauti tofauti. Okay, sasa leo ningependa tuzungumzie mambo ya kufanya ili umsikie Roho Mtakatifu, okay? Kama unatamani kumsikia Roho Mtakatifu, ufanye nini ili uanze kumsikia? Sasa kwanza lazima ujue Mungu anasema hadi leo. Mungu anazungumza hadi leo. Maandiko yanasema kondoo wangu huisikia sauti yangu, Yohana 10:27. So kigezo cha kwanza ili uisikie sauti ya Mungu lazima uwe kondoo. Kondoo maana yake ni kuwa umeokoka, umebatizwa, si ndio eh? Na hasa umejazwa Roho Mtakatifu. Hii ni muhimu sana, kwa sababu kama hujajazwa Roho Mtakatifu utakuwa upo kote kote. Yaani unajua mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu kabisa. Unaweza ukakuta kaishikilia dini yake kama Yesu. Yaani dini ndo anaiona ni Yesu, lakini Yesu hana muda naye. Yuko tayari kuhakikisha anafanya mambo ambayo yapo huko kanisani, lakini yale ya Yesu hayafati. Umenielewa? So lazima uwe umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu, yaani uwe kondoo. Hicho ni kitu cha kwanza, okay, ambacho kila mmoja lazima asikie. Sasa baada ya kumekizi hicho kigezo, kama hujajazwa Roho Mtakatifu unaweza ukanitafuta, nitakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Okay, sawa eh? Kujazwa Roho Mtakatifu, tafsiri nyingine ni kubatizwa. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Okay, so hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia pia, lazima ujue maadui au vizuizi vikubwa vya wewe kumsikia Roho Mtakatifu ni vipi. Cha kwanza kabisa, kizuizi namba 1 ni mwili wako. Yes, mwili wako ndo adui yako namba 1. Yoyote ambaye anatawaliwa na mwili hawezi kuenenda katika Roho, na yoyote ambaye haenendi katika Roho hawezi kumsikia Roho Mtakatifu. Okay, bado sijaanza kukutajia hivyo vitu, lakini nataka nikuwekee sawa kwanza. Nimeanza nikakwambia ni yupi ambaye anaweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. By the way, ni mtu yoyote upande wa ndoto, lakini kama ni maono na nini, lazima uwe kondoo. Kondoo, okay? Namba 2 nimekwambia hivi, kabla hujaisikia sauti ya Mungu lazima uwajue maadui zako, na hao unatakiwa washinde. Adui namba 1 ni mwili. Okay, adui namba 2 ni dunia. Mtu yoyote ambaye ametawaliwa na dunia hawezi kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia imejaa mambo ya dunia. Maandiko yanasema hivi, huwezi ukampenda Baba na bado ukaipenda dunia. Yaani yoyote anaipenda dunia, kumpenda Baba hakumo. Dunia ni adui. Kama unataka kumsikia Roho Mtakatifu, toka duniani. Wewe huyo unasikiliza, unakesha unaangalia tamthilia za Nigeria, unatoka unasikiliza Bongo Flava, mara umeangalia Nollywood, Hollywood, picha za uchi uchi hizo umeangalia wewe mwenyewe, uko duniani. Mara kitchen party sijui ya watu gani. Yaani wewe dunia ndio imekutawala. Huo muda wa kumsikia Roho Mtakatifu na utoa wapi? By the way, moja ya kitu ambacho kinahitaji utulivu, ni kumsikia Roho Mtakatifu. Yeah, okay, ukishapata ile neema, of course unaweza ukamsikia hata kwenye kelele. Lakini kama unataka kuanza kumsikia, lazima ujitenge na kelele. Sema amen. So adui wa pili ni dunia. Adui wa tatu, maana yake kwenye dunia hapa, angalia unasikiliza nini, unaangalia nini. Hivyo vitu huwa vinaletaga kelele kwenye nafsi ya mtu. Ufahamu wako ukisha collapse kwa mambo ya dunia, Roho ikipokea sauti ya Mungu, ikitaka kuleta kwenye nafsi, nafsi haiwezi kupokea. Imesha corrupt, iko corrupted na mambo ya dunia. Namba 3 ni shetani. Yes. Hey, shetani sasa yeye kazi yake ni nini? Shetani huwa anasubiri utawaliwe na mwili. Kama hujatawaliwa na mwili, shetani hawezi kukumudu. Kwa sababu gani? Vita ya rohoni alishashindwa miaka 2000 iliyopita. Yaani shetani hawezi kupigana na wewe rohoni akakushinda. Ukiona shetani amekushinda, ushaondoka kwenye zoni ya ushindi wako. Yaani ameshajua hivi, wewe eneo lako la ushindi ni hili. Anachofanya anakutoa ili akushinde. Na hilo eneo ni rohoni. Yaani kwenye neno la Mungu. Akikutoa huko, anakuleta mwilini, tayari anakushinda. So kama mwili haujakutawala, shetani hawezi kukushinda. Ukiona mtu yote kavamiwa kapigwa na adui, maana yake yule mtu alihamishwa rohoni akaja mwilini. Na shida ni kwamba ili ukae rohoni uhitaji akili za mwilini. Huwezi ukawa rohoni na akili za mwilini hata siku moja. Ndio maana maandiko yakasema we have the mind of Christ. Akili unazozihitaji kukaa rohoni ni utii wa neno la Mungu, sio akili zako. Ukishaanza kuiangalia maandiko, mfano nasema kupigwa kwake sisi tumepona, alafu unajiangalia unajipu. Alafu na wewe badala ya kuamini umepona, unaangalia jipu. Ha, my friend, ndio maana kubaki rohoni sio kazi ndogo. Wachache sana wanaobaki rohoni, kwa sababu lazima kwanza usijifanye una akili. Ndio maana wanyenyekevu hupata neema. Ukiwa mjuaji mjuaji au wabishi wabishi, huwezi kutembea na Mungu. You will never know. Hauwezi. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa mjuaji tu. Haiwezekani. Naaminije nimepona wakati naona jipu? Hivyo vitu vitakuchelewesha. So nimekuelezea hizo vitu, hiyo introduction ya muhimu. Ningeweza kuweka kwenye somo moja moja, lakini sasa najua watu wengi wanachoka kusikiliza audio mapema. Kwa hiyo nimezicombine hiyo sehemu moja. Sasa naomba tuende kwenye hayo mambo ya kufanya ili kumsikia, au tabia ambazo unatakiwa uishi nazo. Cha kwanza, lazima uishi maisha ya mfungo, sio kufunga. Sio ukafunga eti ili nimsikie Roho Mtakatifu. Wewe una matatizo. Unatakiwa kuishi maisha ya mfungo. Yaani kama ni kila wiki, kama ni kila mwezi, siku kadhaa, iwe hivyo, uwe na mwendelezo, yaani uishi kwenye kufunga. Sio unafunga sasa hivi alafu unasubiri Kwaresma. Wewe unachofanya ni mchezo, ni comedy. Utaendelea kuwa unawashangaa wanaosema wanamsikia Mungu. Alikuumba ili iweje sasa kama huwezi kumsikia? Unamwabudu vipi Mungu usiyemsikia? Huwezi ukaabudu usichokijua. Ni ngumu sana. At least umsikie hata kwenye ndoto. Kuna watu wanashangaa na kuambia, wewe unamsikiaga Mungu na yeye anaotaga karibu kila siku. Sasa nafikiri ile ndoto sijui ni nini. Usoma Ayubu 33:14 hadi 15. Ndoto ni moja ya njia ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuitumia kusema na mtu. Okay, so kufunga, maisha ya mfungo. Lengo la maisha ya mfungo ni kudili na adui anayeitwa mwili. Umenielewa eh? Yes. Ni kudili na adui anayeitwa nini? Mwili. Unapofunga maana yake unahakikisha mwili wako hauna nguvu, hauitawali roho yako. Ndio maana ni vizuri sana kufunga chakula na vitu vyote ambavyo mwili unapenda. Usiishie kufunga chakula tu na vingine. Kwa mfano, kama wewe huwezi ukakaa, yani wewe kama ni wewe na simu na damdamu sana, maana yake unaacha. Kama bila Pepsi upumui, unaacha. Lazima unyime mwili vitu ambavyo unapenda. Hiyo ndo njia pekee ya kuutawala mwili. Wewe unafunga, unajua ndo hapa shida inaanzia. Mtu anafunga masaa 12, kuanzia saa 3 hadi saa 9 anaangalia tamthilia. Tamthilia gani? My Love, My baby baby. Hey, bora usingefunga mtoto wa Mungu, ulikuwa unapoteza muda. Tena ndo unajiharibu, I'm telling you. Ukiacha kula msosi, antena za rohoni zinakuwa very active, zinanasa. Nakwambia hicho ulichokuwa unakiangalia wakati umefunga kwenye maombi ndio kitakuwa kinakuja hicho hicho. Kwa sababu antena za rohoni ziko very active. Kuna watu baada ya kufunga walivamiwa na mapepo. Kwa sababu wakiwa wamefunga walianza kuangalia picha za uchi. Wakavamiwa na majini mahaba. Kwa sababu gani? Ukifunga antena za rohoni zinakuwa attentive. Rohoni unakuwa exposed. Sasa wewe uko rohoni exposed, alafu unaangalia vitu ambavyo ni chakula cha maroho ya giza. Lazima uvamiwe. Wewe kama huwa unafunga unaanza kuona mambo yanaanza kuwa magumu kwa sababu ya kuangalia vitu kama hivyo. Nataka nikwambie acha kunaangalia. Unaelewa eh? Unapofunga unashindana na mwili wako. Usifanye vile ambavyo mwili unapenda. Sijui tamthilia, sijui movie, sijui nyimbo, sijui nini. Na hivyo lazima uviache. Kama utafunga chakula alafu hivyo ukaacha, utafungua mlango wa adui kukutesa. Namba 2 ni kuomba. Kuomba. Namba 2 ni kuomba. Maombi na menyewe haya kwanza yanashindana na adui anayeitwa mwili, lakini na hata shetani pia. Okay? Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Na hata shetani pia. So maombi yanachofanya ni mahusiano kati yako na nani? Na Mungu. Unapokuwa sasa umefunga, huwezi ukafunga bila maombi. Yaani maana yake ni hivi, ukifunga bila maombi unajiexpose kwenye hatari. Unatakiwa ukifunga ukae kwenye maombi, yaani maana yake uwe karibu na nani? Na Mungu. Yaani uintermingle na Mungu ili ule utukufu wa Mungu kutawale kwenye ulimwengu wa roho, usivamiwe. Sasa watu hawafungi afu hawaombi. Ndio maana akishafunga ndio mateso yanaanza. Mara tu unaanza kujisikia tamaa. Tamaa yani hujui imetoka wapi. Hayo ni matokeo ya kufunga bila kufanyaje? Kuomba. Na matatu ni kutafakari neno la Mungu. Hii lengo la kutafakari neno la Mungu, cha kwanza ni kumshinda mwili, kushinda dunia na hata shetani. Neno la Mungu linapiga kote ukiwa unalitafakari. Sijui umenielewa mpaka hapo. Ile video iliyopita nilifundisha kitu kizuri sana. Naomba usikilize alafu connect mwenyewe kwenye hii. Tafakari sana neno la Mungu. Unavyotafakari neno la Mungu, una strengthen your mind. Unafanya ufahamu wako uwe na nguvu katika kupokea ule ujumbe ambao unatoka kwenye roho. Nilielekeza kwenye prophetic anatomy kwamba sauti inaingia kwenye roho, nafsi, alafu kwenye mwili. Okay? So neno la Mungu linachofanya linaipa mind yako, nafsi yako nguvu ya kupokea ile sauti kutoka kwenye roho. Tafakari, nikaelekeza namna ya kutafakari. Nadhani unaweza ukarudia hiyo video iliyopita, itakusaidia. Namba 4, mambo ya kufanya, jiepushe na dhambi, kwa sababu Mungu huwa anasema na roho ya mtu, na dhambi always huwa zinakaa kwenye roho, sio nafsi wala mwili. So ukiwa unaishi maisha ya dhambi, maana yake umenajisi roho yako. Mungu akitaka kusema na roho yako anashindwa. Why? Dhambi always inawekaga ukuta. Kwenye Isaya inasema maovu yenu yamewafarakanisha na mimi Mungu wenu. Okay? So dhambi ni ukuta ambao unazuia sisi na Mungu kuwa karibu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Okay? So lazima uhakikishe kwamba unaishi maisha matakatifu sana. Lakini kitu kingine ni utoaji. Maandiko yanasema hivi, hazina ilipo ndipo moyo wa mtu ulipo, si ndio? Kwa namna nyingine roho ya mtu ilipo. So kama unamtolea Mungu, maana yake roho yako ipo kwa Mungu. In short, Kornelio kilichofanya malaika aongee naye au Mungu atume malaika ni kwa sababu ya utoaji.
Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kitu kilichofanya Mungu aseme na Nuhu tena baada ya gharika ni utoaji. Lazima nikwambie, utoaji ni moja ya funguo ya kutriga Mungu kusema na mtu. Moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Haleluya. Ukifaulu kuweka hazina kwa Mungu, manake moyo wako utakuwa kwa Mungu, and therefore itakuwa ni rahisi kumsikia kwa sababu uko pamoja naye. Kwa sababu dhambi inatutenganisha, si ndio? Yes, so lazima ushinde dhambi, uishi maisha matakatifu, lakini pia uwe mtoaji. Hii itakusaidia sana sana kwenye kutoa, kwa sababu sifa namba moja ya Mungu ni mtoaji. So unapokuwa mtoaji, maana yake unafanana na nani? Na Mungu. Lakini lazima ujue kiwango cha juu kabisa cha kimamlaka ni upendo. Unapotoa kwa watu, maana yake unadhihirisha upendo wa Kristo. Haleluya. So haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana kufuatilia, kuzingatia ili uweze kusikia. Si haya peke yake, maana yake yako mengi. Nimekutajia matano, yako mengi zaidi. Kwa maelezo hayo ya mwanzo yamefunua siri zingine nyingi.